Wa min alfuduli almu'dhi, na miongoni mwa mambo ambayo ya kipuuzi na yasiyomuhusu mtu ambayo yanaudhi zaidi, fudulu la asilati, ni yale maswali ya kipuuzi ambayo mtu anakwenda kukuuliza. Fa inna minan nas, hakika miongoni mwa watu, man la yad'u shay'an min khaswati jalisihi, kuna yule ambaye asiyeacha kitu kwa yule ambaye kwamba aliyekaa naye, ambaye anazungumza naye na yanamuhusu, haachi kitu, illa saalahu anhu, isipokuwa atamuuliza mtu huyo aliyekaa naye. Fayasaluhu an umrihi wa amalihi, kwanza anaanza kumuuliza umri wake. Shekhe, una miaka mingapi shekhe? Anamuuliza, yani hata alimuhusu shekhe. Shekhe, una miaka mingapi shekhe? Unafanya kazi gani shekhe? Wa nasabihi wa aslihi, anamuuliza nasaba yake, we unatoka ukoo gani? We ni kabila gani? Wewe asili yako ni wapi? Wa ashharihi wa manzilihi wa auladihi, anamuuliza ni ukoo gani ameoa, anaishi nyumba gani, ana watoto wangapi? Ya kuhusu nini shekhe? Wa wadhifatihi wa malihi, kisha anamuuliza ehe, kazini una cheo gani? Wewe una mali kiasi gani? Sasa ukishaelezwa ya kusaidia nini? Ushajua umri wake, ushajua kazi yake, ushajua nasaba anatoka kwenye kabila gani, ushajua asili yake anatoka wapi, ushajua cheo chake, ushajua ameoa ukoo gani. Haya ya kusaidia nini ndugu yangu katika imani? Yaani ni maswali ambayo ya kipuuzi ambayo hayamuhusu mwanadamu kama huyo. Wa kullu ma huwa khasun bihi, na anamuuliza kila jambo ambalo kwamba linamuhusu yule aliyekaa naye. Fayudhihi biasilatihi ashadda aladha, anamuudhi yule bwana kwa yale maswali yake anayomuuliza, maudhi ambayo ni mabaya zaidi. Wa huwa la yantafi'u bi shay'in mimma sa'alahu anhu, na wala hanufaiki na chochote wala afaidiki na chochote kutokamana na yale maswali ambayo amemuuliza yule bwana. Siwa alfudul, isipokuwa ni mambo ya kipuuzi, mambo yasiyomuhusu. Wa rubama hasadahu, na huenda akaamua kumfanyia hata hasad, ala ma muniha min naimin, kutokamana na ile neema aliyopewa yule alikuwa akimuuliza maswali. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, shekhe, anakuuliza maswali, anataka kukujua ukoje. Akishakujua kindaki ndaki, wewe ni nani, unafanya kazi gani, una kipato gani, basi kinachofuata ni hasad, anakufanyia juu ya neema ambayo uliyopewa na Allah. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba yule ambaye anayekuuliza uliza maswali hasa ambayo yanakuhusu wewe na familia yako, jaribu kuyazuia majibu yake usiyatoe, kwa sababu yule ambaye unayempa majibu huwezi kujua anauliza kwa wema au anauliza kwa kukudhuru wewe. Na wakati mwingine ni marafiki zetu wanatuuliza hayo maswali, lakini huwezi kujua anakuuliza kwa lengo gani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa aktharu al-maasi, na maasi mengi ambayo wanadamu leo tunayoyafanya, innama tawalluduha min fuduli al-kalami wan-nadhari, hakika chanzo chake yanatokamana na yale mazungumzo ya kipuuzi na kuangalia yasiyotuhusu. Madhambi mengi ambayo tunayowafanya wanadamu leo yanatokamana na haya mazungumzo ambayo tunayozungumza ambayo hayana faida wala hayatuhusu, na kule kuangalia kitu ambacho hakituhusu. Wa huma awsa'u madakhili shaitan, na hizo ndo njia mbili ambazo kubwa anazozitumia shaitan kumwingilia mwanadamu ili aweze kumuasi Allah jalla fi ula. Maneno haya nenda kwenye kitabu Badai'ul Fawaid, kitabu nambari 2, ukurasa ni 820. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.